Habari gani mwana michezo mwenzangu, popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea habari za michezo ambazo zinaendelea kuhappen na ambazo zinaendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii na katika majarida tofauti tofauti ya michezo hapa nchini Tanzania, hasa tukielekea katika dabi ya Kariakoo ambayo inakutanisha Young Africans na Simba Sports Club hapo tarehe 19. Bana, kumekuwa na mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea katika siku hizi kuelekea dirisha dogo la usajili hapo Disemba litakapofunguliwa. Sasa kumekuwa na taarifa tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii, hasa kunako katika klabu ya Young Africans ambao wanatajwa kujihusisha na kuwanasa wachezaji tofauti tofauti Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na usajili wa Dokoi, usajili wa Basihala, usajili wa Faisal na usajili wa Jibril Sillah kutoka Azam. Bana, kabla hatujafika mbali sana, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia shuka katika alama ya kengele kujitokeza hapo ili ruhusu pia, kwa sababu utakuwa umeruhusu notification na utakuwa wa kwanza kupata taarifa za michezo katika simu yako punde tu tunapokuwa tunakuletea habari za michezo kama hizi hapa. Bana, leo nimekuletea habari juu ya tetesi za sajili ambazo zinaendelea katika klabu hii Young Africans, hasa kuelekea dirisha dogo litakapofunguliwa punde tu Disemba. Young Africans wanategemea kunasa saini za wachezaji tofauti tofauti kutoka USM Alger, lakini pia kutoka ASEC Mimosas, kutoka katika nchi ya DRC Congo, huko katika klabu ya FC Maniema ambapo Dokoi na Basihala wanatoka. Mchezaji kama Basihala anatoka katika klabu hiyo ya FC Maniema ya Congo, lakini pia mchezaji kama Dokoi anatoka katika klabu ya ASEC Mimosas, kiungo mshambuliaji na pia anacheza kama left wing ambaye anategemewa sana katika kikosi cha ASEC Mimosas. Sasa hizi hapa ni baadhi tu ya tetesi za sajili ambazo mimi nakuletea na ambazo pia Young Africans wameonesha nia kuwanasa wachezaji kama hao. Lakini kwa issue ya Faisal Salum kuhamia katika klabu ya Simba, issue hiyo inakuwa ngumu kwa upande mmoja ama mwingine, kwa sababu pia Young Africans walitoa moja kati ya kipengele katika mkataba wake hapo Azam wakati anasajiliwa katika klabu ya Azam. Moja kati ya kipengele ambacho Young Africans walikiorodhesha, walikitap katika mkataba wake ni kwamba Azam watakapokuwa wamefikia makubaliano ya kumuuza mchezaji huyo, Young Africans awe ni timu ya kwanza kupewa taarifa na ikiwezekana apewe kipaumbele katika kumnunua na katika kuhitaji huduma yake. Hichi hapo kipengele ndo kinawapa ugumu timu kama klabu ya Simba kumnasa mchezaji huyu. Tunamzungumzia Fei Toto ambaye anakichapa hapo katika klabu ya Azam FC. Lakini kumekuwepo na moja kati ya changamoto na kumekuwepo kati ya mazungumzo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii, licha ya kuwa kwamba sheria haimlimiti mchezaji kwenda kucheza klabu yoyote. Mchezaji ana uhuru wa kuchagua klabu yoyote atakayokwenda kucheza, sheria inaruhusu, lakini hicho kipengele ambacho kipo katika mkataba wake ndo kidogo kimetupa wasiwasi, na wachambuzi wa masuala ya michezo hapa Tanzania wamekuwa pia wakilizungumzia kwa ukubwa sana hili ambalo kwa sasa limekuwa likitembea sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na mchezaji huyu kuhusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club mara punde tu dirisha dogo litakapofunguliwa hapo Disemba na Januari. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijiuliza kwamba ni kweli Faisal Salum atarejea katika klabu ya Young Africans au atatimkia huko katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kumekuwa na asilimia nyingi sana ambazo Young Africans anaweza kumrudisha Faisal Salum, na kumekuwa pia na viashirio hivyo kwa sababu afisa habari wa klabu ya Young Africans, tunamzungumzia Ally Kamwe, aliweza pia kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliweza kuposti akiandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba apewe jina jipya, watu waanze kulizoea jina jipya ambalo ataitwa Toto Jibril Kamwe. Yani kwamba kwa upande wa Young Africans watachukua wachezaji wawili katika klabu ya Azam ambaye ni Faisal Salum na Jibril Sillah ambaye wanatajwa kujiunga katika klabu ya Young Africans hapo dirisha dogo litakapofunguliwa. Sasa hizi hapo ni update za michezo ambazo mimi nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini kinaendelea kupitia katika timu ya kupendwa Young Africans na sajili ambazo zinaendelea kutajwa kwamba zitafanyika, na Young Africans wamekuwa wakijinasibu pia kupitia hilo. Stori nyingi na habari nyingi za michezo zipo. Nini kimemtokea Engineer Hersi mara baada ya kutoka Ugiriki alipokuwa amealikwa katika mkutano? Taarifa hiyo tunayo tayari. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unabaki nasi kwa kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo. Kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye unatufuatilia kwa uzuri, hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo. Lakini nimeona comment za watu kadha wa kadha ambao wanaendelea kudrop comment katika video zetu ambazo tumeshawaletea hapo. Kwa hiyo mimi ni wakati wangu kuja kuzipitia hizo comment na kuhakikisha kwamba na wapata vizuri wale ambao wana drop comment zao kwa wakati kama huu hapa. Bana, kwa muda wote ulikuwa nami naitwa Dio. Katika mitandao ya kijamii yote utatupata kwa jina la HNT Media.